Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Bado ni mwendelezo wa siku ya kuzaliwa ya mtoto wa nguli wa Bongo Flava hapa Tanzania, Diamond Mr Naseeb, na tunafahamu kwamba siku hii imekuwa ni kubwa sana kwa sababu ya ukubwa wa nguli huyo Bongo Flava, lakini pia kwa sababu ya ukubwa wa Zari the Boss Lady. Kwa hivyo siku hii imekuwa ni kubwa sana na kusherekea kwa pati hii ni siku tatu, na kesho itakuwa ni siku ya mwisho ikiwa ni tarehe 8 na ikiwa ni 8/8, au sio? Sasa kila mmoja amekuwa na maswali mengi sana kunako mitandao kijamii kuhusiana na safari ya Diamond Platnumz kuelekea kule Afrika Kusini kwa sababu ya kusherekea pati ya mtoto wake wa pekee, na tunafahamu kwamba ni mtoto wake wa kike wa pekee. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kufahamu ukweli uko wapi kuhusiana na Diamond kuelekea kule Afrika Kusini, lakini pia kufahamu Uncle Shamte kama jinsi ambavyo alizungumza kama ni kweli ameifunga safari ya kuelekea kule Afrika Kusini. Na yote hayo utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea mbele kufahamu safari ya nguli huyo Bongo Flava pamoja na Uncle Shamte na mke wake nikimaanisha Bi Sandra, angalia jinsi ambavyo maandalizi yalivyo ya pati hiyo ya mtoto wa pekee kwa Zari the Boss Lady. Nikisema mtoto wa pekee namaanisha mtoto wa kike wa pekee katika uzao wa Zari the Boss Lady. Hatufahamu kwamba ataendelea kuzaa tena au vipi, kwa sababu story ambazo zipo ni kuhusiana na Zari pia kuwa na mimba ya nguli huyo wa Bongo Flava. So mambo yote hayo utafahamu kiundani zaidi kupitia hapa Zedee Media. Kwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Bwana, ukiangalia jinsi ambavyo kumepambwa hapo kama ni mtoto wa kifalme vile, jinsi ambavyo kulivyo utadhani kwamba ni mtoto ambaye ni wa kifalme, mtoto ambaye anaheshimiwa, mtoto wa pekee katika himaya fulani hivi, au sio? Na tunafahamu kwamba ni mtoto ambaye anayependwa kwa sababu pia ni mtoto wa pekee kwa Zari the Boss Lady, nikimaanisha mtoto wa kike. Lakini pia kwa nguli huyo Bongo Flava Mr Naseeb ni mtoto wake wa pekee, kwa hivyo lazima apendwe na kuthaminiwa vilivyo vilivyo kweli kweli. Sasa Bi Sandra alizungumza kuhusiana na safari yake akiwa na Uncle Shamte kuelekea kule Afrika Kusini, ambapo mpaka sasa hatujui kwamba ni kweli ameelekea huko Afrika Kusini au inakuwaje, kwa sababu alisema kwamba ataenda Afrika ya Kusini, lakini kuhusiana na Diamond kuelekea kule Afrika Kusini, ni kweli kwamba tayari amefunga safari ya kuelekea huko Afrika Kusini, na lengo kubwa likiwa ni kusherekea party akiwa na mtoto wake wa pekee ambaye ni Tiffah na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kitu gani ambacho kitaendelea kule Afrika Kusini, ambapo Diamond anasema kwamba anatamani sana kuona kwamba birthday party hiyo inakuwa ni kubwa sana, yani kama jinsi ambavyo Diamond alivyo mkubwa katika upande wa music, basi ifahamike kwamba hata mtoto wake akiwa anafanya jambo basi lifahamike zaidi na zaidi, kwa sababu ni mtoto ambaye ni wa star wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri katika upande wa Afrika Mashariki na Afrika kiujumla, kwa sababu tunaona jinsi gani ambavyo amekuwa akifanya vizuri sana katika game ya music na amekuwa akitoa hit baada ya hit. Lakini pia katika upendo au upande wa record label ambazo zinafanya vizuri sana Tanzania, WCB Wasafi ndo record label namba moja ambayo inafanya vizuri sana hapa Tanzania na huenda hata Afrika Mashariki na Kati na vitu kama hizo. Na pia ni msanii ambaye ameweza kusaidia baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika taifa hili la Tanzania, bila kumsahau Harmonize ambaye hapo mwanzo alikuwa yuko under WCB Wasafi na vitu kama hizo. Kwa hivyo Diamond amekuwa ni msanii wa kipekee sana ambaye ni mkubwa, na jinsi ambavyo alivyo mkubwa basi anatamani kuona party ya mtoto wake wa kike wa pekee basi inakuwa ni kubwa ile kinoma noma. Zari the Boss Lady aliweza kuposti video ikionyesha jinsi ambavyo kulivyo katika huo ukumbi ambao ndipo ambao unafanyikia hiyo party. Hatujui kwamba ni ukumbi au ni nyumbani kwa Zari the Boss Lady, lakini jinsi ambavyo kulivyo ni kwamba kuna tukio kubwa ambalo linatokea muda si mrefu nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na kama sio nyumbani basi hapo kutakuwa kuna ukumbi fulani ambapo wameenda kufanya tukio hilo kubwa ambalo litaacha watu midomo wazi na vitu kama hizo. Na tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady hana jambo dogo katika swala la kuweza kuwafanyia vitu vizuri watoto wake na vitu kama hizo. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna mtoto mwingine wa Zari the Boss Lady ambaye pia naye ni siku yake kuzaliwa ambaye anaitwa Pinto. Kwa hivyo pia ni siku ya kuzaliwa watoto wawili wa Zari the Boss Lady. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea kule Afrika Kusini, na kitu kikubwa ambacho watu wanakisubiria ni kuhusiana na Diamond, kwamba kitu gani ambacho atakifanya katika siku hii ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye anapata kufurahi na ndugu zake pamoja na marafiki zake, lakini pia na mama yake na baba yake kule Afrika Kusini. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi hiyo safari ambayo nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond aliahidi kuifunga na kuelekea kule Afrika Kusini, lengo kuu likiwa ni kumfurahisha mtoto wake wa pekee wa kike ambaye ni Princess Tiffah, ambaye kwa muda mrefu pia amekuwa akimlilia sana baba yake mzazi ambaye ni Mr Nasibu. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi hili swala ambalo linaenda kutokea kule Afrika ya Kusini. Nimepitia baadhi ya maoni ya watu walio wengi hapa, kila mmoja ametoa maoni yake kuhusiana na hili, na nitakusomea baadhi ya maoni hapa ya mashabiki ambao wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady. Huyu wa kwanza anasema kwamba tunasubiria kwa mkubwa zaidi kama kweli Diamond amefunga safari ya kuelekea huko Afrika Kusini, tumependa na tumefurahia ile kinomanoma. Lakini pia mwingine anasema kwamba siku zote Zari the Boss Lady nimekuwa nikimkubali sana kwa sababu amekuwa akipenda familia yake na kuisaidia kwa kila kitu ambacho wanakuwa wakikihitaji. Kwa hivyo huyo anamaanisha kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akisaidia familia yake, yani familia yake ni ya kwanza katika maisha yake, alafu ndipo anafuata mambo mengine na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maoni yake katika hili. Bila shaka kwa upande wako pia una maoni mengi sana, unazondosha maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuichagua, asante sana kwa kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.